Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Asante kwa kutuchagua na kuendelea kutufuatilia kila siku kupitia Danny Dee TV, na uko sehemu sahihi sana na kuaminisha kwamba hii ndio sehemu ambayo tunakuchapishia taarifa zote ambazo zina make headlines Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Madini yote unayapata kupitia Danny Dee TV peke yake. As usual, mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Ever. Leo mapema tulichapisha taarifa kuhusiana na kuomba radhi kwa mtu mzima Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambako aliweka video akiwa anazungumza maneno ambayo yaliashiria kuomba msamaha kwa mashabiki, lakini pia kwa Baraza la Sanaa la Taifa kwa ujumla na Wizara ya Sanaa, Utamaduni pamoja na Michezo. Na hii imekuja baada ya tarehe 18 mwezi huu wa 12 kupitia taarifa ambayo ilitolewa kwa umma kutokea Baraza la Sanaa la Taifa la kuwafungia kwa muda usiojulikana kujihusisha na sanaa wasanii kutokea lebo ya WCB, namzungumzia Diamond pamoja na mtu mzima Rayvanny. Lakini pia mbali na wao kufungiwa kwa muda usiojulikana, pia baraza lilitoa notice na kusema kwamba hata tamasha lao la Wasafi Festival limezuiliwa mpaka kwa muda ambao wangeweza kusema kwamba tayari sasa wasanii hao wanaruhusiwa kuendelea kufanya kazi kama ambavyo tumezoea kuwaona. Mapema leo kupitia kwenye mkutano na waandishi wa habari ambako Diamond Platnumz alikuwa akizungumza nao kupitia vyombo mbalimbali akiwa pande za nchini Kenya. Vipo vitu vingi sana ambavyo viliweza kuongelewa katika mkutano huo wa waandishi wa habari. Tumeona pia tukusogezea kupitia Danny Dee TV. Lakini pia kitu ambacho kilikuwa surprise kwenye presi hiyo ama kwenye mkutano huo na waandishi wa habari ni mara baada tu ya mpenzi wake mpya na mtu mzima Diamond Platnumz kumvutia waya, kwa maana ya kumpigia simu wakati jamaa anaanza mkutano na waandishi wa habari. Simu ya baby mama Tanasha ilipigwa kwa mtu mzima Diamond Platnumz, na bila uoga jamaa alipokea simu ile na akazungumza kwa mahaba mazito sana kati ya yeye pamoja na Tanasha, mpaka akawashangaza waandishi wa habari ambao walikuwepo katika eneo la tukio. Kwa vitu vingi sana vimeweza kuhappen na inaonekana kabisa kwamba mambo yameisha na Diamond Platnumz na Rayvanny sasa hivi watakuwa wako huru, kwa sababu Baraza la Sanaa la Taifa lilisema wasijihusishe na sanaa kwa ujumla na waliwafungia kwa muda ambao usiojulikana. Kwa maana yake ni kwamba sasa hivi it's all over na mambo yanaenda fresh kama ambavyo watu wengi walikuwa wanaoishi. Kwa kwanza kuweza kupata taarifa pamoja na information zote ambazo zina trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba unazipata kwa wakati maalum. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kunicheki kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA Eva ya Kiswahili itakuwa ni fresh sana. E bana, Danny Dee, big up to you mzee. Usipojituma utatumwa milele, alafu Mungu akupi kama hataki.